Jumla ya watu 854 wa jimbo la Chumbuni wamefikiwa na sadaka ya vyakula inayotolewa na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 51.14 ya walengwa wote 1670 watakaofikiwa katika kipindi kizima cha mfungo huo. Akizungumza mara baada ya zoezi la kugawa sadaka kwa kaya maskini za shehia 6 za jimbo la Chumbuni, mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza amesema azma yake ni kuona wananchi wake wanakuwa na uhakika wa futari katika mfungo huo.
Nimejiwekea kila inapofika mwezi wa Ramadhani, mimi ni mwezi wangu wa kuwa natoa sadaka. Sasa kwenye jimbo langu na programu yake, na nje ya jimbo langu na programu yake. Hawa leo ni mabalozi nimeshawapa, wenye viti nimeshawapa, makatibu nimeshawapa, lakini hawa wa leo ni wale watu ambao hawamo kwenye uongozi, lakini ni wananchi wangu ndani ya jimbo la Chumbuni, lakini hali zao sio nzuri kama wengine. Kwa hivyo nimejaribu kupitia masheha, ndio maana ukaona kila sehemu tunamuita sheha anakuja kuhakiki watu wake. Kwa hivyo masheha nimewaambia tutafutie watu ambao hali zao haziko vizuri kiuchumi, sio kiafya. Maana wako wengine wamekuja kuchukuliwa wako kitandani, lakini wamekuja kuchukuliwa. Kwa hivyo tumewatafuta ambao hawako uzuri kiuchumi, na kutokana na hii climate change iliyokuwepo, Ramadhani imeingia lakini hali ni ngumu. Kwa hivyo nikaona basi kuna watu wanahitaji msaada wangu wa kuwafika straight. Kwa hivyo leo nilichokifanya nikawafikia shehia zote sita, wale watu ambao wana mazingira kama haya tunasema magumu.
Kwa upande wa wananchi waliopatiwa sadaka hiyo, wamempongeza mbunge huyo kwa kuwajali na kuwathamini katika kipindi hiki cha mfungo, huku wakiwaomba viongozi wengine kufuata nyayo za mbunge huyo.
Msaada nashukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa msaada wake mbunge wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie kupata fadhila kama hizi. Leo amepata, tumepata hivi, kesho tupate vingine, ampe uwezo. Tunashukuru ndo kujaliwa kama hivi, tutasaidiana kupata mambo kama haya. Unaona hiyo bwana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, Mungu amjalie, ampe yenye kheri na si atuzidi kutusaidia.
Msaada huu anaotupa mbunge unatusaidia mwezi wa Ramadhani. Tuseme mfano kama leo unakuwa huna futari, kakujalia hichi futari unapata, unashukuru alhamdulillah, naye Mungu anampa baraka na atamzidishia zaidi kuliko hivi, atatupa zaidi kuliko hivi. Tena si mwaka huu tu, mwaka yote anatupa, anawapa watu wazima, anawapa watoto yatima, anawapa kama sisi kamati, kila kitu anatoa. Tuseme hata mfano una shida yako mwenyewe, matatizo yako mwenyewe nyumbani, ukenda ukamlilia hali, anakupa alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, Mwenyezi Mungu ampe baraka, Mwenyezi Mungu ampe imani kuliko hii, na Mwenyezi Mungu atamjalia kuliko hii. Mheshimiwa mbunge asiache kuendelea na safari zake kama hizi anazokwenda mwenyewe za kutoa sadaka, zitamsaidia mbele ya haki, zitamsaidia duniani mpaka kesho akhera.
Watu wenye mazingira magumu wanakuwa nawaona, yani watu tofauti wanakuwa nawaona, wazee, misikiti, hapana, watu wa chama.
Labda una wito gani kwa mheshimiwa mbunge kujua utaratibu wake huu aliouanzisha katika jimbo lake?
Mimi kwanza nimpe hongera kwa sababu kuna wabunge wengi tu hapa Zanzibar sijasikia miau, sija kuona kama kuna mbunge kila baada ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani anatoa sadaka kwa makundi tofauti au misikiti, shafahamu, sijasikia. Lakini kwa jimbo letu mwaka wa 7 sasa hivi tunapata neema hii. Kwa hiyo kama ndio ile keki, kwa hiyo tunakula pamoja.
Mbali na zoezi hilo, mbunge huyo pia aliwapatia sadaka ya fedha watoto wa jimbo hilo. Kutoka hapa Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Ahmed Abdullah wa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.